Javina.
Kwenye jua kali uwe baridi unipulize. My dear, nafikiri wewe ni mke wa kwanza
Ah, sorry lakini kwa usumbufu.
Sura yako inaonyesha umebeba hatima ya maisha yangu.
Najua labda nakukera. Ujue
Natamani uwe waridi zuri linaweza kunukia katika maisha yangu.
mapenzi yanakuwa na kuna kitu ambacho kinakuwa katika safari ya mapenzi.
Isikie sauti inayotoka moyoni mwangu.
Ah, Mateo.
Nakupenda, nakuhitaji, natamani uwe faraja katika maisha yangu.
Huyu ndo
Wewe ndo chanzo na kitovu cha furaha yangu.
huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu mwanangu ambao tulikuwa tunawasiliana, tunabadilishana mawazo kidogo.
Jongea katika maisha yangu, nakuhitaji sana. Asante.
Javina,
Abe.
nini kinaendelea hapa?
Hamna, huyu ni rafiki yangu tu, kwa tunasalimiana.
Brown, rafiki yako si ndio?
Yeah.
Rafiki yako si ndio?
Ngoja mimi niende.
Na kamwe njoo kwangu moyo utulie. Ooh, yeah, ah, mm. Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote.
Brown, hivi kwanza unanichukuliaje?
Kivipi kwani?
Juzi nakuona unatamba na shemeji yako, yani huna hata haya, uogopi hata.
Ah, bana eh. Kumbe yule ndo shemeji yangu yule.
Unajitia ukipofu, si ndio?
Alafu ujue ndo nilikuwa nataka nikutambulishe kwamba yule ndo mwanamke ninayemtarajia.
Wewe unasemaje wewe?
Ah, taratibu bana, taratibu. Wewe rafiki yangu ndugu yangu, tusikie huko bana. Unajua mimi nilikuwa sijui ndugu yangu. Taratibu. Tusikie huko rafiki yangu. Unajua mambo mengine haya mambo yanaongeleka.
Unajua nini Brown? Njia unazoanza kupita sasa hivi akia nani mimi na wewe nitakukata kichwa. Unasikia? Usipite kwenye njia zangu tafadhali.
Mateo. Hivyo ujue kwanza kabisa mwanamke yule ni kwamba anakosa stara rafiki yangu. Ujue? Eba, yani anakosa stara. Mwanamke anatakiwa atulie yule apate kutulizwa. Sasa mimi namuona yule shemeji yangu anahangaika sana. Wewe unamchukulia hize hize mzee wangu.
Yaani kati ya vitu ambavyo hutakiwi kufanya ni kuanza kuweka challenge na mimi. Brown, mimi naanza kukuelekeza swala la msingi alafu unaanza kuniletea mambo ya stara. Stara stara wewe inakuhusu nini? Sikia Brown, nitakutengenezea urafiki na Israeli.
Wa Mateo, acha masiala bana. Ah. Sawa bana. Fresh tu kama shali shali ndugu yangu.
Doris rafiki yangu, yaani mimi nimekuja hapa naumiza sana kichwa, yaani najikuta nampenda sana Mateo kupitiliza, yaani ananitesa akili yangu, yaani sifanyi kazi yoyote, muda wote ni yeye tu, yaani namuwaza sana, alafu sijui hata amenipa nini, yaani mimi nashindwa hata nifanyeje.
Dada, kwa nini upo kwenye mazingira kama haya hapo, upo mwenyewe kinyonge, mazingira hatarishi kama haya hapa? Eti kuna mtu unamsubiri? Dada, naongea na wewe.
Kaka, ondoka na tukaendelea na shughuli zako.
Wewe si ndio uliyenimwagia maji ile siku?
Kwa hiyo kama ndo mimi.
Ah, inasikitisha unavyonijibu shortcut, yani sielewi. Kimekupata nini?
Kwanza nicheke. Mateo huyu huyu nayemfahamu mtoto wa mdogo wangu.
Ndo huyo huyo.
Pole sana rafiki yangu. Kwa kweli unaumia. Naomba usilie na wala usiumie. Sawa? Hiyo kazi niachie mimi. Kwa sababu yule ni mtoto wa mdogo wangu na ni ndugu yangu pia. Nitaongea naye kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Sawa rafiki yangu, mi najua utafanya hayo yote kwa ajili yangu. Haya, baki salama.
Sawa rafiki yangu. Maskini. Namuonea huruma sana rafiki yangu. Maana anateseka kwa mtu ambaye hana hata muda naye.
Hmm?
Kaka, unaweza ukaleta ukaendelea na shughuli zako jamani.
Ndiyo, naweza nikakuacha, lakini tafadhali niambie kilichokukuta. Huenda nikawa msaada kwako, naweza nikakusaidia.
Kaka, naomba niache basi.
Na kamwe njoo kwangu moyo utulie. Ooh, yeah, ah, mm. Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni, hata shida zangu anazikataa, na tena moyo unakataa. Duniani kwache zako, mapigo ya
Mwanangu unalia nini?
Mama, kuna kitu kinaniumiza sana mama yangu.
moyo
Kitu gani kinachokuumiza mwanangu?
Mama, kuna yule kijana ambaye nilikwambia nitamleta nyumbani kumtambulisha. Mama, yule kijana ananitesa sana mama. Alafu ndo mwanaume ambaye mimi nampenda mama.
wache uende,
Yaani kila ninachomwambia sasa hivi anielewi. Mpaka anadiriki kunifukuza hadi kwake mama.
Mwanangu, mimi sishakukataza mwanangu na hao masharobaro. Wale ni masharobaro mwanangu, hawezi kukuoa. Hataweza kukuoa kabisa mwana sharobaro yule.
Lakini mama, mimi nampenda Mateo. Mimi sitaki mwanaume mwingine zaidi yake mama.
Unampenda lakini angalia hapa jirani kuna kwa mzee Mushi hapa kuna kijana, kwa mzee Juma hapa pana kijana, tena wastaarabu kabisa mwanangu. Unahangaika na masharobaro wa kazi gani?
Hapana mama, mimi nampenda.
ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama.
Mama, mimi niache kwanza, acha nikuache maana mimi hata sikuelewi.
Nampenda kweli ila haoni, hata shida zangu.
Kweli. Vipi mbona na mabegi tena tayari? Shida nini?
Nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Nilala nje siku 3.
Astaghfirullah. Kweli. Mjini hapo unafanya kazi kwa watu na wala nje siku 3. Na haujajaribu kuomba msamaha labda ukasamehewa?
Bosi wangu hajanielewa kabisa.
Umejaribu kumwambia bosi wako kwamba umefukuzwa kazi?
Bado sijawasiliana naye.
Ba? Huko sasa ulikuwa unaelekea nini? Ulikuwa unaelekea wapi?
Hata sielewi hapa naenda wapi, yaani najua tu natembea tembea, hata sielewi naenda wapi.
Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Hata sielewi, najua tu natembea tembea, yaani sina hata pa kulala.
Unajua mimi ningeweza kusaidia kweli, lakini sasa kama unavyojua mimi naishi kwenye chumba kimoja tu. Hivyo nashindwa hata nitaweza kusaidiaje.
Mateo, mambo
Safi vipi?
mzima? Nilikuwa nakuja hapo kwako sasa hivi. Na najua siku ile tulipokutana pale ulikuwa umekasirika. Lakini Ila alikuwa tu ni rafiki yangu. Kwa hiyo usinifikirie vibaya.
Javena, hivi kwa mtazamo wako wewe unaniona unanichukulia kama mtoto mdogo sana, si ndio?
Abe. Hapana.
Ni urafiki gani ambao mnashikana mkono barabarani hadharani mmekosa hata haya? Alafu unaniambia ni rafiki yako. Rafiki yako kivipi? Unajua nini Javena? Hii michezo unayoanza kuicheza sasa hivi, mimi nimeicheza sana. Kwa hiyo naelewa, hakuna kitu ambacho sikielewi. Kwa hiyo usinifanye kama mimi mtoto mdogo kwamba mimi unaweza ukaniambia tu kitu unachokiwaza alafu nikakukubalia.
Sio mbaya kwenye huko chumba chako 1000 nikilala hata chini, haina shida.
Kweli unajua wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo basi mimi labda mimi nitakuachia kile chumba utalala. Mimi nitajaribu kuomba kwa wale wataka marafiki zangu. Lakini sasa hivi kuna mzigo napeleka picha za watu hapo mara moja. Nikitoka labda naweza nikakukuta nikuombe tu nikute kwa manani hapo. Hapo kwa jirani hapo pale hapo karibu na maduka hapo kwa Magata. Mwambie tu Brown ameniambia nikute hapo. Mimi nikishatoka huko napita hapo.
Sawa, haina shida.
Pole sana lakini.
Asante.
Sawa.
Sasa sikia, kwa vile umeanzisha vita na mimi, mimi nitajua tumalizaje.
Hapana Mateo, usifanye hivyo.
Kwanza naomba unipishe na mambo mengi ya kufanya.
Kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa,